Katika ruwaza yake, Mheshimiwa mbunge wa Kinango Gonzi Rai aliapa kuboresha sekta ya elimu katika kila wadi ndani ya eneo bunge lake. Sasa ni miaka 2 tangu anyakue wadhifa wa uongozi na tayari ameonekana kuipatia kipaumbele sekta hiyo kwa kubadilisha miundombinu ya shule tofauti tofauti katika kila wadi ndani ya eneo bunge lake la Kinango. Wadi ya Samburu Chengoni, Mwavumbo na Kinango ni kati ya wadi ambazo pia hazikusazwa nyuma kwenye miradi ya madarasa kutoka kwa NGCDF Kinango kwenye mwaka wa kifedha wa mwaka 2022 mwaka 2023. Hii ikiwa ni hatua mojawapo ya kuinua viwango vya elimu pamoja na kupigana na msongamano wa wanafunzi madarasani. Hapa ni shule ya msingi ya Mwangoloto. Shule hii inapatikana wadi ya Samburu Chengoni na ilibahatika na ufadhili wa madarasa mawili pamoja na tangi la maji kutoka kwa NGCDF Kinango. Christopher Musyoki ni naibu mwalimu mkuu wa shule hiyo.
Nachukua nafasi hii kutoa shukrani kwa ajili ya msaada ambao tumepata kutoka kwa mbunge wetu Bwana Gonzi Rai. Ametuletea madarasa mawili ambayo yamekuwa na wanafunzi wa JS. Na tukiangalia siku za nyuma, Mwangoloto ilikuwa na shida hasa katika mijengo na madarasa kwa ujumla. Kupata madarasa haya mawili kumetusaidia sana sisi kama walimu katika kuendeleza kazi yetu ya kufundisha watoto wetu. Watoto wamepata mahali pazuri pa kukaa na ni madarasa ambayo ndio yako standard tukiangalia kulinganisha madarasa mengine ambayo tuko nayo hapa. Na kwa sababu hiyo basi sisi tunashukuru kama jamii ya Mwangoloto.
Hata hivyo, wakazi hawajaficha furaha yao baada ya kupata madarasa hayo.
Mjengo ule wa watu wa Mwangoloto wameukubali sana na wamesema sasa sura angalau imebadilika.
Makofi.
Kwa sababu kwa mara ya kwanza, mheshimiwa, mtu yoyote kutoka hapa akiingia Mwangoloto alikuwa akiona hiyo jengo amejua Mwangoloto hakuna kitu, hata akiambiwa ni failures yeye anakubali sababu ya mjengo. Lakini kufikia hivi sasa, mheshimiwa, hata usiongee kitu, wenyewe wameongea kule, kwa sababu hata nimeona pia sura ya walimu wetu imeanza kubadilika tangu waanze kukinyaga ile jengo, wameanza kuwa wasafi, hata pia smile zimeanza kubadilika. Shukrani sana.
Hatua chache kutoka shuleni humo ni shule jirani ya upili ya Julani iliyoko wadi ya Mwavumbo. Wenyeji hapa wakionekana kufurahishwa na mradi wa madarasa hayo.
Kwa hii miaka 5 ambayo tumeshika saa hii, namshukuru Bwana Mheshimiwa Gonzi Rai ambaye ni mbunge wetu wa Kinango kwa kujengea madarasa mawili ya CDF. Sisi tunashukuru.
Mheshimiwa Gonzi Rai hakuwa mchoyo wa fadhila na badala yake alielekeza mradi wa madarasa mawili katika shule ya upili ya Mwabila. Mheshimiwa mbunge anasema lengo na dhumuni lake la kujenga madarasa hayo ni kuhakikisha wanafunzi wanapata mazingira bora ya masomo.
Kwa hivyo nataka niweke hili swala wazi, na twazijenga hizi shule. Ukaona niliwaambia kwamba azma yangu na lengo langu ni kwamba huu mtaala mpya ulipokuja ulituletea kama mzigo, kwa sababu wakati waliposema kwamba kutakuwa na ile JSS, wale watoto walikuwa wanataka wajisikie kwamba wanatoka mahali fulani wanaingia mahali fulani. Sisi tunafanya haya ili kuwapunguzia nyinyi ule wasiwasi na kwamba tutawapeleka wapi watoto wetu.
Mbali na miradi ya ujenzi wa madarasa pia Mheshimiwa Gonzi Rai kwa mara ya kwanza aliweza kupeleka ujenzi wa afisi ya kisasa ya naibu county commissioner katika gatuzi dogo la Samburu, wadi ya Samburu Chengoni, ambapo hadi kufikia sasa ujenzi unaendelea. Itakumbukwa kwamba aliyekuwa waziri wa usalama wa ndani nchini Profesa Kithure Kindiki aliwahi kuzuru kwenye ujenzi wa mradi huo.
Nichukue nafasi hii kushukuru Mheshimiwa Gonzi Rai, mbunge wetu, na kamati yake ya hazina ya CDF ya hapa Kinango kwa sababu wamehakikisha kwamba wako na pesa ya kuanzisha mradi huu. Asante sana mheshimiwa kwa sababu ya kuweka huu.
Mpango wa kujengea sisi hapa makao makuu ya wilaya hii ya Samburu kipaumbele katika mambo mengi ambayo unashughulikia katika constituency ama eneo bunge lako.
Akisalia katika wadi hiyo, Mheshimiwa Gonzi Rai pia aliweza kuelekeza miradi yake ya madarasa katika shule ya msingi ya Kinagoni.
Lakini hapa ilikuwa tu lengo kubwa ni kutufungulia yale madarasa ambayo tumeyafungua. Na wazazi, mimi nataka tu niendelee kuwaomba, pelekeni watoto shuleni.
Hata hivyo, kwenye mgao wa kifedha wa mwaka 2023 mwaka 2024, hazina ya NGCDF Kinango imepania kujenga mradi wa shule ya upili ya wasichana ya Kinagoni iliyoko ndani ya wadi hiyo. Tarehe 6 mwezi wa 10 mwaka 2023, Mheshimiwa Gonzi Rai aliweza kuzuru shule ya msingi ya Chizipwa inayopatikana pembezoni mwa wadi ya Mwavumbo na kuweka jiwe la msingi, ambapo hadi kufikia sasa ujenzi wa madarasa mawili shuleni humo umekamilika. Shule ya msingi ya Sega, Mlola na shule ya upili ya Salim Mvurya, Mheshimiwa Gonzi Rai hajazisaza nyuma kwenye mgao huo. Uongozi ni maarifa, heshima na utu, bali sio kiburi na majivuno. Ndiposa Mheshimiwa Gonzi Rai ataenziwa na wakazi wa Kinango kutokana na moyo wake wa utu na vitendo vyake. Mheshimiwa Gonzi Rai pia, mbali na kujenga madarasa, ameweza kukarabati madarasa yaliyokuwa kwenye hali duni zaidi. Shule ya msingi ya Mavirivirini ni kati ya shule zilizoweza kufanyiwa ukarabati wa madarasa manne sawia na shule ya upili ya Ndavaya baada ya paa zake kung'olewa na kimbunga mwanzoni mwa mwaka jana.
Na tunashukuru sana kwa utendaji kazi wa Mheshimiwa Gonzi Rai kwa sababu alitutunuku na akaona afadhali sisi watu wa Mavumbo na ile shule ya Mavirivirini aje atupe renovation pale. Tunamshukuru sana mzee. Pia vile vile nikiongea kuhusu mambo ya Salim Mvurya Secondary School, mimi kama mkaaji wa Mavumbo na ni mzazi pale Salim Mvurya Secondary School, nashukuru Mheshimiwa Gonzi Rai kwa pia kupelekea vilasi viwili pale Salim Mvurya. Hili jambo si la kawaida, mzee wetu anafanya kazi.
Mheshimiwa mbunge wa Kinango hata hivyo hakuchoka, bali alielekeza miradi yake katika wadi ya Kinango. Hii ni shule ya upili ya Kibandaongo, shule hii ikiwa bado ndiyo inakuzwa na iliweza kufaidika na mradi wa madarasa mawili. Usilolifahamu ni kwamba shule hii pia ni miongoni mwa shule za upili zilizoanzishwa na Mheshimiwa Gonzi Rai. Elimu ni ufunguo wa maisha, ndiposa Mheshimiwa Gonzi Rai anakosa usingizi ili kuhakikisha anainua viwango vya elimu ndani ya eneo bunge lake. Kama njia mojawapo ya kupunguza madhila ya msongamano wa wanafunzi madarasani, NGCDF Kinango iliweza kupeleka mradi wa madarasa mawili katika shule ya msingi ya Mwanyundo.
Tunashukuru sababu tulianza kitambo kuteseka, lakini kwa saa hii tunaona tuko na mwangaza. Kwa hivyo tunashukuru, tunampongeza, azidi kuwa na moyo huu huu.
Katika wadi ya Kasemeni, shule ya upili ya wasichana ya Mazeras ilinufaika na mradi wa maabara pacha ya kisayansi, nayo shule ya wavulana ya Mazeras ikinufaika na bweni. Shule ya upili ya Mpirani nayo ikafadhiliwa na madarasa mawili kutoka kwa NGCDF Kinango. Kutoa ni moyo, si utajiri, wahenga walisema. Na sasa tumeanza kuona mwangaza kwenye sekta ya elimu ndani ya eneo bunge la Kinango kupitia juhudi zake Mheshimiwa Gonzi Rai.